Kila alipopita Yesu alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema, alitenda.
Ni saa ya kwenda kumshinda shetani na kuchukua harama yetu ya ushindi na kufuta harama tuliyokuwa nao za udhaifu. Amen, amen. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Siku ya leo, siku yangu ya ushindi. Bwana Yesu, ninaamini ni siku ambayo sitabaki kama nilivyokuwa jana. Ninafahamu mtu mwingine kwa nia hii asingeweza kufika mahali hapa, lakini mimi nimefika nikiwa nimebeba nia ya kushindana na kushinda majini yote, uchawi wote na kila ushetani uliofanyika juu ya maisha yangu, ambao kituo chao kipo ziwani. Kwa jina la Yesu nimekuja kwa ajili ya ushindi wangu na ushindi wa baadaye katika uzao wangu. Kwa jina la Yesu ninauchukua ushindi wa sasa, ninauchukua ushindi wa sasa na ushindi wa baadaye. Nachukua ushindi wa sasa, ushindi wa sasa na ushindi wa baadaye kwa ajili ya uzao wangu. Naifuta alama. Amen. Hallelujah. Yes. Okay, weka mkono wako ziwani. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninavunja nguvu zao, ile mifupa yao iliyokuwa migumu katika maisha yangu, leo naivunja, leo naivunja kama kipande cha bua, kama kipande cha bua, naivunja.
Naivunja, leo naivunja kama kipande cha bua. Naivunja.
Vunjika, vunjika.
Vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naandika hadithi mpya ya maisha yangu, nafuta alama ya hadithi ile ya kale kwa jina la Yesu.
Naandika hadithi mpya ya maisha yangu. Nafuta alama na hadithi ile ya kale. Kwa jina la Yesu.
Nafuta hadithi ya kwanza, naandika hadithi kuanzia leo.
Nafuta hadithi ya kwanza. Naandika hadithi mpya. Kuanzia leo.
Mimi ni uzao wa damu ya Yesu.
Mimi ni uzao wa damu ya Yesu.
Mimi ni uzao uliokombolewa kwa damu ya Yesu.
Mimi ni uzao uliokombolewa kwa damu ya Yesu.
Nafuta alama ya mateso juu yangu kuanzia leo.
Nafuta alama ya mateso juu yangu. Kuanzia leo.
Futika, futika, Amen.
Futika, futika.
Amen. Bwana asifiwe. Chukua maji kwa mikono miwili. Sema maji haya kama yatakavyoisha mikononi mwangu, ndivyo uchawi utakavyomalizika. Kuanzia leo uchawi wote uliofanyika katika maisha yangu umalizike na uishe. Ulinitesa ya kutosha, sasa ni mwisho, umalizike. Maji haya ni mapepo na uchawi uliokuwa ukitesa uzao na ukoo. Alama hizo ambazo ziliandikwa na zikawekwa na kuratibiwa na wachawi waliojificha katika ziwa hili na sehemu zingine yalipo maji mengi. Uchawi huu leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Mwaga, mwaga, mwaga. Leo mwisho, mwisho, umekwisha, umekwisha.
Leo ni mwisho.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wakati tunaendelea, mwanisikia vizuri? Jitahidi kusikia maelekezo zaidi. Amen, amen. Yaani maelekezo yasikie kuliko chochote kile. Wakati tunaendelea, sauti ya Mungu ikawa inaniambia neno. Amen. Amen. Ibada hii mnaifanya, kuna vikao vikubwa vinaitazama ibada hii. Yaani kuna watu zaidi ya milioni wanaangalia ibada hii. Najiuliza kwa nini hawa wachache wanatuchokoza? Nimesikia sauti hiyo. Kwa nini hawa wachache wanatuchokoza? Kwa nini hawa?
Nisikize, wewe uliyejua, wewe uliyejua, kuanzia leo haukamatiki tena. Amen. Kibiashara kafanye bila hofu. Sasa chukua maji mikononi mwako, alafu fanya kama umeshika fimbo. Amen, amen. Sasa huu ni mfupa wa mchawi. Mfupa nini? Pata ka nafasi, maana itabidi tuvunje mfupa huu. Niangalie mimi niliyofanya, mimi sikuweka juu mikono. Ukiwa hivi huna balance ya kuvunja. Niangalie mimi. Amen, amen. Amen. Unanisikia vizuri? Amen. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ndio ile siku.
Leo ndio ile siku Ya kuvunja mifupa Ya wachawi Wote waliojihusisha Na maisha yangu.
ya kuvunja mifupa. ya wachawi. wote. waliojihusisha na maisha yangu. Na wale.
Na wale ambao Hawakujihusisha.
ambao hawakujihusisha. Maadamu ni wachawi.
Maadamu ni wachawi.
Navunja mifupa yao.
Navunja mifupa yao.
Vunja. Amen. Asifiwe Yesu.
Amen.
Katika ulimwengu wa mwili hakuna kitu kimevunjika, si ndio? Katika ulimwengu wa roho imevunjika mifupa yao.